Ni siku nyingine tena ndugu mtazamaji, tunakutana katika chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ambayo inaongoza kwa kutuletea vitu tofauti tofauti, habari za michezo, burudani, siasa na mambo mengine kadhalika. Siku ya leo napenda kukuletea habari inayomhusu mwanadada Wema Sepetu na aliyekuwa mpenzi wake. Nafikiri unakumbuka kuna wakati Wema Sepetu alikuwa yuko na mpenzi wake kutokea nchini Burundi. Basi ikaja ikasemekana kwamba yule mpenzi wake alimtapeli milioni 40. Basi habari ni kwamba huyo jamaa ambaye anayekwenda kwa jina la PSK aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo yanaonyesha kama kumdhalilisha Wema Sepetu. Jamaa aliposti hivi: siku zote Wema na moyo wangu wa huruma ndio huwa unaniponza sana. Wema, ni miaka kadhaa tokea tumeachana, umenikoseaga mengi sana, yote nikawa nakusamehe. Mpaka Makonda alipoanza kuwa anakutumia wewe ili mniangamize na kutumia njia hiyo hiyo kutoa taarifa kwao kuwa anajihusisha na biashara haramu. Lakini baadaye huyo huyo alikuja kukugeuka na kukusweka ndani, nilipambana nikakutoa. But why bado unanifuatilia? Why bado unaniongelea upuuzi kwa watu wako wa karibu? Uliteseka ukawa hauna pa kuishi mpaka ukahamia Mbagala, but watu wakaniijia juu. Why unamwacha Wema anateseka wakati una uwezo wa kumsaidia? Nilitukanwa sana na kuonekana nina roho mbaya, nikaona isiwe shida. Nilitoa mpangaji kwenye nyumba yangu huko Mbweni ambayo nilikuwa nalipwa $3,000 kwa mwezi, lakini nilimtoa mchina wa watu kwa haraka akaondoka, nikakupa wewe nyumba uishi, nikakununulia kila kitu cha ndani ili uanze maisha, lakini shukrani yako ni kunilipa ubaya kila siku. Nyumba nilikuazima kama rafiki yangu na ukamchukua bwana wako Whozu, wote mnaishi kwenye nyumba yangu na sijawahi kuwaomba mnilipe kodi hata siku moja. Nimefanya hayo kwa kukustiri kama binadamu mwenzangu, lakini malipo unayonilipa hayavumiliki hata kidogo. Kama ni wema wangu kwako tayari umeshaniponza. Ninachokuomba tu kiustaarabu, ondoka kwenye nyumba yangu. Ninakupa only 7 days. Ujipange pa kwenda, but I need my house in 7 days. Basi jamaa baada ya kuandika hivyo kwa ajili ya kumdhalilisha Wema, basi Wema naye kuna majibu ambayo alimpa, majibu ambayo kusema ukweli kibinadamu hayastahili. Hili ndio jibu la Wema alilomjibu jamaa yake huyo PSK. Wewe mbwa kasoro mkia, achana na mimi. Unataka chapati au? Ulivyokamatwa na kufanyiwa unyama na wanaume wenzako na nikakuachia issue ya kunidhurumu dola 3,200 sawasawa na shilingi milioni 75. Usichukulie poa. Unanichokonoa sana panzipoli wewe. Uwezo wa kunipa nyumba huna, tapeli mkubwa wewe. Hata muda wa kukuongelea sina, tumbili wahidi wewe. Ulienjoy spotlight ya muda mchache ukanogewa, eh? Rudisha pesa yangu fara wewe. Basi hayo ndio majibu ya Wema Sepetu kwa huyo ex-boyfriend wake ambaye alimwibiaga milioni 40 kwa mujibu wa vyombo vya habari. Wewe unafikiri huyu ex-boyfriend wake anatafuta kiki au alichokuwa anakisema ni kweli kwamba alimwazima Wema Sepetu? Usiache kulike na kucomment, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza kengele ili kila habari inayokujia uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.